Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Itoshe na ifahamike kwamba Imam baba yangu aliposimama kusema ameugusia mwezi mtukufu wa Rajab. Inafahamika na inajulikanwa kwamba tayari tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Hatuna budi kukumbushana kwa sababu mwanadamu ameumbwa kusahau, na ili awe mwanadamu lazima asahau. Ninachokihofia isije kuingia Ramadhani ukafunga Ramadhani lakini ikawa Ramadhani haikuhusu, au ukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya Kiyama Allah yakwambia wewe hujawahi kufunga. Ndio maana itakapofikia mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah atanadi na kuwaita watu maalum, watu special, na tayari ile agizo au tayari ilo tangazo limo ndani ya Qur'an al-Karim. Allah tusemeza ndani ya Qur'ani baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Allah tusemeza hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alayhi siyam, enyi mliomwamini Allah mmefaradhishiwa ibada ya kufunga. Sasa kuna watu wanakwenda Ramadhani hawajajua wanakwenda kufanya nini, wanafunga ili wawe ni watu wa aina gani. Mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi wa baraka sana. Kiswahili fasaha ni mwezi uliobarikiwa, ni mwezi wa baraka. Ukisikia neno baraka waelewa vipi? Hauna fahamu vipi? Unaposikia baraka, barakallahu fik, barakallahu laka, barakallahu fik, ai barakallahu laka, unaelewa vipi neno ya baraka? Huu ni mwezi uliobarikiwa, tena Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab. Inafahamika kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi ambao umebeba baraka na neema nyingi sana. Ni mwezi ambao kabla ya Ramadhani lazima ije Rajab. Ni mwezi ambao ndani ya mwezi huu una matukio mengi sana. Moja ya tukio kongwe na tukio kubwa na tukio ambalo lina mafunzo ndani mwake ni tukio la safari ya Isra wa Miraj. Ni tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bwana Mtume Muhammad, sauti hazijafika hata hapa. Bwana Mtume Muhammad, bado Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie kwa huyu tuliyemswalia ikawe ni sababu ya maradhi kutuondoka, ikawe ni sababu ya riziki zetu kufunguka, ikawe ni sababu ya wasiokuwa na kazi wakapate kazi, ikawe ni sababu ya wale waliofukuzwa kazi wakarejeshwe kazini, ikawe ni sababu ya wale ambao hawana ndoa wakapate ndoa, ikawe ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweka nuru katika ardhi ya Mtongani, ikawe ni sababu ya hizi tulivyomswalia, ikawe ni sababu ya wachawi wote wa Mtongani wafe siku ya leo ya Ijumaa. Sema amen. Kwa tukisema tuielezee kisa, tukielezee mwezi mmoja hautoshi. Wanachuoni wapo nadhani watakubaliana na mimi. Lakini mwezi wa Rajab tunauita mwezi wa baraka, tunauita mwezi wa mafanikio, tunauita mwezi ambao lile ambalo ulikuwa ukiliomba muda mrefu halijawa, basi huu ndio mwezi wa kuomba lile ambalo ulimwambia Allah akufanyie halijakuwa. Sema insha Allah. Ni mwezi ambao nimalize, ambao Bwana Mtume Muhammad, tukaze sauti kidogo, Bwana Mtume Muhammad aliomba dua. Hiyo dua, dua gani? Dua ambayo Mtume ameiomba kutuombea mimi na nyie mnaonisikiza. Dua ameiomba, na ilikuwa desturi ya yeye Mtume Muhammad sallama katika uhai wake, haombi dua yeye, huwaombea ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna watu tayari washafungwa password za wao baina ya wao na Allah subhanahu wa subhanahu. Ndio maana tukawasemeza awali ya kilma yangu nikasema kila mmoja yewafahamu kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, yatupaswa mimi na nyie kuanza kuweka maandalizi mazuri. Unaposikia maandalizi ya mwezi mtukufu wa Rajab, si maandalizi ya kununua unga na mchele kuweka ndani, si maandalizi ya kutafuta miogo, si maandalizi ya kununua sukari kuweka katika duka lako ili mwezi wa Ramadhani ukifika uweze kupandisha bei ya vitu.
Mwezi mtukufu wa Rajab waja, hata wazee wetu wakasema mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi wa kuliandaa shamba. Rajab waliandaa shamba lako, wafanya maandalizi ya shamba. Shaaban ni mwezi wa kupanda mbegu, tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Ramadhani ni mwezi wa mavuno. Huwezi ukaenda kupanda bila kuandaa shamba, na wala huwezi kwenda kuvuna kama wewe waenda kuvuna katika shamba la mtu pasina kupanda, utaitwa nani? Utaitwa mwizi. Ndio maana Allah akawataka watu maalum, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alayhi siyam, enyi mliokuwa na imani ya kisawasawa, imani ambayo uko na imani unafunga Ramadhani, una mke wa kuwa halali, umemuoa kwa halali, haujamuoa kwa ajili ya kuja kupika futari. Unafunga Ramadhani, umekubali kukatazika na makatazo ambayo yote Allah ameyakataza. Hata khatibu amesema usikum kama usi nafsi, na wahusieni swala zima la kumcha Allah, lakini kuwasieni na usia kwanza nafsi yangu. Na hivi ndivyo mwanadamu anavyotakiwa kuwa. Mwanadamu awe tayari kujifungamanisha na sheria zake Allah. Unaposikia maneno haya, how do you feel? Au unawaza mechi ya kesho kutwa ya Yanga? Lakini khatibu anaomba dua ya mwisho ili atelemke katika mimbali, mtu amenyosha miguu yake. Inna lillahi, inna lillahi. Wanga Ramadhani ufunge, ukubali kukatazika na uchawi nyie. Sio unafunga Ramadhani unasema sifanyi uganga wangu, mizimu yangu imefunga, vinyamkela vyangu havipandi. Takullah haqqa tuqatih, mcha Allah ukweli wa kumcha. Sema la ilaha illa Allah, tamka kilma ya ushindi, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Darushi mmoja kutoka katika ardhi ya inaitwa Mabrui, Kenya, anasema hata la ilaha illa Allah ukisema basi unakuwa na nguvu nyingi sana. Zilazimisheni nafsi zenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Hata hawa wazee wetu wa zamani, wazee wa tarika, ilikuwa baada ya swala wakimaliza kuswali, wale ambao hawana haraka wanakaa, wakikaa wanakaa safa safa, wanakaa msali baada ya msali. Alafu baada ya hapo anatangulia mzee mmoja, mzee Asmani, utasikia anaongoza zikiri, ya Allah, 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 sote ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya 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 Allah. Zilazimisheni nafsi zenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Hata hawa wazee wetu wa zamani, wazee wa tarika, ilikuwa baada ya swala wakimaliza kuswali, wale ambao hawana haraka wanakaa, wakikaa wanakaa safa safa, wanakaa msali baada ya msali. Alafu baada ya hapo anatangulia mzee mmoja, mzee Asmani, utasikia anaongoza zikiri, ya Allah, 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 sote ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya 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 Allah. Ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab umeitwa mwezi wa baraka. Baraka yenyewe ni baraka ya dua aliyotuombea Bwana Mtume Muhammad sallama aliposema, Allahumma, ewe Mola, barikna fi Rajab wa barikna fi Sha'ban wa barikna fi Ramadhani. Allah utubarikie. Huu ni mwezi tayari umeombewa na yeye Bwana Mtume Muhammad, na dua za Mtume ni mustajaba. Tumswali Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini usifurahi Muislamu? Kwa nini usione fahari wewe kuombewa na Bwana Mtume Muhammad? Baraka zimeombwa ndani ya mwezi huu. Watu mwezi huu lazima wajipinde katika kumtii Allah. Ndani ya mwezi huu watu wakeshe misikitini wakimuomba Allah. Ndani ya mwezi huu watu waombe sana yale yaliyokuwa ni mazito. Wanaotaka faraja wamuombe Allah, ya farij alham wa ya kashif alham farijna jamia nasi, ya Allah utufariji sote ya Rabbul Alamin. Na Allah akawaponyeshe wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini, ni kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaghufulie mashike zetu na wazazi wetu ni kwa baraka ya Mtume Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala akawaghufulie maiti zetu wote ni kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallim. Allahumma salli ala shafi'una Muhammad alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad
wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala
Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad
wa alihi.
Allahumma salli ala
Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Bismillahir
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin.
Inshallah, alam nashrah moja. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak
alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika. Inshallah.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.